Tujiandae tu, maelekezo yatatoka tume kwa ajili ya namna gani nafasi itazibwa kwa ajili ya kumpata mwakilishi mpya kwa ajili ya kazi au nafasi ya mbunge wa jimbo hilo.
Mheshimiwa Spika, lakini Mheshimiwa Nassari vile vile amedai kwamba yeye hakuhudhuria vikao hivyo vitatu vya bunge na amedai kwamba alikuwasilishia taarifa ya kuomba ruhusa kwamba alikuwa akiuguliwa na mkewe. Taarifa hii haikukufikia ofisini kwako?
Labda nifafanue kwa Watanzania, kuna maneno kikao na neno mkutano. Neno kikao au vikao na neno mkutano. Katika lugha ya kibunge, mkutano ni ule mmoja ambao unakuwa na urefu wake mzima, kama huu sasa ambao tunauanza au tumeshaanza kamati zake. Huu ni mkutano wetu wa 15. Yaani kwa mwaka mmoja tuna mikutano minne. Bunge lina mikutano minne, mikutano minne ndani ya mwaka mmoja. Kila mkutano mmoja katika hiyo minne ukifanyika kwa siku 10, basi kuna vikao 10. Ukifanyika kwa siku 40, basi huo mkutano utakuwa na vikao 40. Ndio tofauti ya mikutano na vikao. Kwa hiyo yeye Mheshimiwa Nassari hakuhudhuria mikutano mitatu, na sisi kwa mwaka tuna mikutano minne. Ni sawasawa na kusema kwamba Mheshimiwa Nassari hajahudhuria kamati wala bunge lenyewe kwa miezi 9 mfululizo, kwa miezi takriban miezi 9 mfululizo. Kwa kweli katika maisha ya kawaida, mtu ambaye una jukumu la kufanya, tena umepewa na wananchi, umeaminiwa na wananchi, halafu wewe kwa miezi 9 mfululizo huhudhurii kikao chochote cha kamati wala cha bunge lenyewe, halafu kiulizwa unasema ulikuwa unauguliwa. Kwa kweli kidogo si dharau kuuguliwa, lakini taratibu zinasema basi kama una jambo lenye dharura toa taarifa kwa spika. Sikuwa na taarifa yoyote inayohusu zuio la yeye kutokuhudhuria bunge kwa miezi 9. Ni muda mrefu sana, kiasi kwamba hata kama una jambo fulani basi bunge lingejua.
Amesema hayo na alichapisha na barua kabisa kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kwamba aliwasilisha katika bunge.
Nimeona barua ambayo wala haijasainiwa katika mafaili yetu, barua ya namna hiyo haipo, na huo sio utaratibu wetu. Hakikisha spika anapata taarifa, maana yake mpe barua kwa dispatch, fika mwenyewe, tuma. Yani wao wako kwenye chama cha siasa, chama chake ni Chadema na wana viongozi. Kiongozi wake angenipa taarifa yeye mwenyewe, kaimu kiongozi wake angenipa. Hakuna aliyetoa taarifa ya aina yoyote kwa miezi 9. Kwa hiyo hajaonewa na mtu yoyote. Hayo ni maneno ya mkosaji tu.
Mheshimiwa Spika, na jana wakati unatoa ile taarifa ya kumsitishia ubunge wake, alikuwa kwenye kazi ya bunge, kamati moja ya bunge kule Moshi. Ili sijui unalizungumza namna gani?
Hilo ni kweli, lakini hiyo haihesabiki katika vile vikao vyangu ambavyo kikatiba vinamtaka. Hiki ndo kikao cha 4 cha mwaka, unanielewa? Katika vikao vinne vile, hiki ndo cha 4 cha mwaka. Katiba inasema ukikosa mkutano wa 4, sio kikao, mkutano wa 4. Katiba inasema ukikosa mikutano mitatu, yeye ameshakosa mitatu iliyopita. Hata kama huu ningemruhusu ahudhurie mpaka mwisho, bado anakuwa hana sifa kwa vile mikutano mitatu kwa miezi 9 hajahudhuria bunge wala kamati yake wala kuripoti chochote kwa spika. Hakuna, wala hana barua ya spika ya kukiri kupokea barua au chochote kutoka kwake, wala hana barua ya spika ya ruhusa kwa hilo jambo ambalo alikuwa ameliombea.
Mheshimiwa Spika, tukiachana na swala la Mheshimiwa Nassari, kwa kumalizia tu, kuna swala lingine liliibuka hiyo jana la Mheshimiwa Tundu Lissu kusema kwamba tangu Januari mwaka huu nyie kama bunge mlimsitishia mshahara wake na posho. Hili limekaa namna gani nalo?
Na lenyewe ni kama yale mengine, ana barua inayothibitisha kwamba sisi tumefanya hivyo. Ni maneno maneno tu. Kama yeye amekuwa nje ya nchi takriban miezi 20 sasa, na katika miezi hiyo yote tumekuwa tukimlipa malipo mbalimbali. Kazi yake yeye ni kutokeza kwenye vyombo vya habari na kusema sijapata hiki, sijapata kile, badala ya kuwasiliana na ofisi kama mtumishi mwingine yeyote wa umma.
inavyokuwa. Inawezekana malipo yako yanatatizo hapa au pale. Yeye hawasiliani na ofisi, yeye ni mitandao tu. Inawezekana tumemlipa, maana ni mambo ambayo lazima niangalie uhasibu kule, labda benki yake kuna tatizo la mambo ya transaction na kadhalika, kwa sababu yeye yuko nje ya nchi hivi sasa. Lakini tabia ya kutaka kujadili hata mambo binafsi kama mshahara kwenye umma, sidhani kama inamfaa sana kiongozi wa aina na ngazi yake. Kwa hiyo kama na matatizo madogo madogo kama hayo, ni vizuri akawasiliana na ofisi. Ofisi ina maofisa wengi, akawasiliana na spika, ndio mtu wake hasa, badala ya kuwa kazi yake ni kumkashifu spika, kumkashifu rais na kuzua maneno leo hili kesho lile, haimsaidii sana. Lakini niseme tu kwamba kwa kadri ya kumbukumbu zangu, na yeye huyo ni mtoro mwingine, sina taarifa zake kwa sasa, na mimi namuona kama wewe akizurula huko Marekani, Uingereza, Ujerumani. Kwa hiyo anaponiambia au tunaposikia kwenye vyombo kwamba ni mgonjwa, tunapata shida, kwa sababu hatuna rekodi yoyote ya daktari wala barua kutoka kwake yeye mwenyewe wala chochote cha kuthibitisha kwamba kweli yuko hospitali. Na kama hizo hospitali ziko London, ziko Ujerumani, ziko Marekani, na nafikiri hata nyinyi mkiona mnapata tabu kujua mgonjwa ni yupi na mzima ni yupi.